Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Kwanza nianze kusema tunaipongeza sana serikali kwa vile ambavyo wameandaa bajeti yao kwa kuzingatia maoni mengi ya wabunge na wamewatendea haki wabunge kwamba kazi ya mbunge ni pamoja na kuishauri serikali. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana mama kwa namna ambavyo anaendelea kusikiliza na kupokea michango ya vijana wa Tanzania. Tarehe 22 mwezi wa 5 nilisimama kwenye bunge hili tukufu na kuchangia kuhusiana na mambo ya blockchain technology, cryptocurrency na digital currency. Na tarehe 13 mwezi huu mama aliweza kutoa kauli na kusema kuwaomba BOT waweze kuendelea kufuatilia teknolojia hii, kujifunza ili nasi tusiweze kupitwa. Wito huo wa mama ambao alipelekea kusema umepelekea kufanya aingie kwenye orodha ya marais wachache ambao wameonyesha kuongea kitu kikubwa sana duniani na kuunga teknolojia mpya ambayo inaweza ikaleta uchumi mkubwa, lakini kuongeza ajira kwa vijana, lakini na kuchochea uchumi wa viwanda. Kwa ajili ya kufupisha muda, naomba niendelee kuiomba serikali na kuishauri kwamba watakapokuwa BOT weza taasisi zozote zile za kifedha kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango, mtakapokuwa mnaunda kamati zenu, tunaomba ushirikishi kwa vijana wa Kitanzania ambao wanauelewa ili waweze kuwasaidia, lakini elimu iendelee kutolewa kwa sababu elimu ni bure, itawafanya Watanzania wao waweze kuelewa na wasiendelee kudanganywa. Lakini kwenye hilo naomba niombe, wakati tunaendelea kusubiri BOT waendelee kuamua na kujifunza kwamba uko mfumo ambao unatumika kwenye hizi online business unaitwa PayPal. Ikiwa kama BOT imekubali kwamba Watanzania hawa waweze kulipa kwa kutumia PayPal, lakini wao hawawezi kupokea malipo kwa kutumia PayPal, tunaomba basi BOT wakae tena waone namna gani watawasaidia Watanzania hawa vijana wa Kitanzania ambao wanalazimika kutoa hela nje ya nchi, lakini wao hawawezi kupokea na wanalazimika kutumia nchi za jirani kulipwa na hivyo kupoteza mapato yetu. Lakini naomba nitoe ushauri wangu mwingine kwa serikali kuhusiana na teknolojia ya miundombinu. Na hapa nataka kuongelea nano fiber technology. Kwa ajili ya muda nitafupisha tu kwamba nano fiber technology ina faida nyingi sana. Na ina faida nyingi sana especially kwa barabara ambazo zinatusumbua vijijini, sisi wabunge ambao tunatokea vijijini. Lakini hii teknolojia hii inaweza ikatumika hata mjini. Nano fiber technology, wataalamu wanasema kwanza ina PSI 11,000. Kwa hiyo ina maana kwamba ina uwezo wa kuhimili kiwango ambacho lami haiwezi kuhimili. Lami jua linapowaka, magari makubwa yanapopita, inatengeneza vitu kama mbonyeo. Kwa hiyo inapelekea serikali inapoteza hela nyingi inapokuwa ina maintain zile barabara. Lakini nano fiber technology serikali itakapoamua kuitumia inaendana na mazingira yote, hata kwenye zile mbuga zetu za wanyama ambako hatuwezi kuweka lami kwa sababu tunaogopa teknolojia ambayo tunatumia sasa ina emission, lakini teknolojia hii iko vizuri. Lakini teknolojia hii ya nano fiber technology ina uwezo wa kusevu gharama ambazo zinatumika kujengea lami za sasa kuanzia 25% mpaka 50%. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani serikali itakapoamua kutumia teknolojia inaweza ikasevu mapato yake. Sitaweza kuendelea, nitaandika andiko kwa ajili ya muda ili niseme vitu vingi. Jambo lingine naomba kuchangia kwenye swala ya hii miradi ya kimkakati na nifupishe. Kwenye hii miradi ya kimkakati naomba niongelee mradi wa kimkakati ambao uko ndani ya jimbo la Momba, mradi wa chumvi. Kwenye soko letu la Tanzania inaonyesha kwamba kiwango ambacho Tanzania inahitaji cha chumvi ni tani 1,300,000 na kuendelea. Lakini viwanda vyetu vya ndani, kwa mfano Uvinza, viwanda vilivyoko Pwani, labda viwanda ambavyo vilivyoko huko Lindi, vina uwezo wa kutengeneza 270,000 tu tani za chumvi. Kwa hiyo inapelekea serikali kuagiza chumvi nyingi kwenye nchi za Kenya na nchi zingine ili tuweze kutosheleza soko la ndani. Ombi langu kwa serikali, ikiwa miradi ya kimkakati tuliileta kwa lengo tu kwamba iweze kuzisaidia halmashauri kuongeza mapato yake, lakini iweze kutoa ajira kwa Watanzania, lakini tuweze kuimarisha viwanda vyetu vya ndani, tunaomba serikali irudi na kupitia tena kuangalia miradi ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na hiki kiwanda cha chumvi ambacho kiko Ivuna kwenye jimbo la Momba.
Wakati kiwanda hiki kinaendeshwa na TRC kilikuwa kina uwezo wa kuzalisha tani mpaka 25,000, lakini toka kiwanda hiki kimerudi kwenye kama mradi wa kimkakati kinazalisha chini ya tani 100. Kwa hiyo tunaomba serikali ipitie tena ili tuweze kunufaika na miradi hii ya kimkakati iweze kwenda kutimiza lengo ambalo ilikusudiwa kwa Watanzania hawa. Naunga mkono.